Mafunzo hayo yalikuwa yanalenga makundi kadhaa. Jumla ya waliosoma kwenye mafunzo haya ni 179, ambapo katika hao wako madereva wa awali ni takribani 110, naitwa basic driving course, lakini pia walikuwepo madereva wa kupandisha madaraja, anatoka D kwenda C au kwenda E, naita PSV na HGV. Lakini pia walikuwepo madereva ambao tayari wana leseni ila hawajasoma, wakaona wajiunge na mafunzo hayo kwa ajili ya kulinda leseni zao.
Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Jumla ya madereva 179 wamehitimu mafunzo ya udereva kutoka katika chuo cha ufundi Arusha ambayo imefanyika kwa muda wa mwezi mmoja, ambayo yaliwakutanisha madereva wa awali, madereva wanaoongeza madaraja katika leseni zao na wale waliokuwa hawana vyeti vya udereva, ambapo miongoni mwao walikuwa na askari wa jeshi la polisi mkoa wa Arusha. Mkuu wa chuo cha ufundi Arusha, Profesa Chacha, amelipongeza jeshi la polisi kwa kuamua kuwaruhusu maafisa wake kupata mafunzo hayo. Ameeleza kwamba hiyo itakuwa chachu kwa wananchi na jamii kwa ujumla ambao wataona umuhimu wa kwenda kujifunza masuala ya usalama barabarani na kuiga mfano wa jeshi la polisi.
Sana jeshi la polisi kwa sababu tunajua kwamba kwa kuja hawa maafisa wenyewe kuja kufunza mafundisho haya inatuma ujumbe mzuri sana kwa wananchi wote wa Tanzania, kwa sababu kama majeshi yetu yameamua kujifunza na kuongeza umahiri katika ufundishaji, ufahamu wa usalama barabarani, ninaamini kwamba wananchi wa Tanzania wote wataona kwamba sasa ni muhimu wote ikiwezekana wajifunze, hata wale ambao hawana mpango kununua gari bado wajifunze, ili kusudi watapopata vyombo hivi vya moto wawe na maarifa ya kutosha ya kutumia vizuri barabara zetu.
Mkuu wa operesheni za jeshi la polisi mkoa wa Arusha, Kamishna msaidizi wa polisi ASP Salvas Makweli, ambaye alimwakilisha kamanda wa polisi mkoani humo, amesema kwamba askari hao ambao wamepata mafunzo ya udereva wataenda kuwa msaada mkubwa, hasa ikizingatia kuwa jeshi hilo la polisi limepokea pikipiki na magari mengi hivi karibuni, ambapo askari hao watatumika kuendesha vyombo hivyo. Aidha, amewataka kuhakikisha pindi watakapokuwa wanaendesha vyombo hivyo vya moto kuhakikisha wanafuata sheria za usalama barabarani na kujiepusha na udereva mbaya usiozingatia kanuni na sheria za usalama barabarani.
Kwa kupata hii nguvu kubwa hii itatusaidia sana, maana sasa hivi tunategemea kupata magari mengi ambayo ni magari mengi bila drivers, lakini tunapata magari mengi na drivers waliosoma na waliofuzu vizuri na kuhitimu vizuri. Kwa hiyo nyinyi sasa hizi ni wawakilishi wetu wazuri na ni walimu wazuri sana kwetu, ambao nyinyi tunakutegemeeni sana. Mtakapomaliza leo hii haya mafunzo, tunawategemea sana nyinyi ndio mtakao kuja kuwa kuendesha magari yetu ya serikali. Mkawe mabalozi bora na matumizi sahihi ya barabara. Nikutakieni sana muweze kuzingatia sheria. Zingatieni kanuni za usalama barabarani. Fuateni sheria za usalama barabarani. Ukifika kwenye zebra basi stop, usipite. Wewe ndio kioo na wewe ndio, yani wewe umefundishwa kila kitu kwamba unapofika katika point fulani, alama fulani inakutaka kusimama, basi simama. Inakutaka ku slow down, basi slow down. Inakwambia hapa mwendo hapa ni mwendo 50 kwa saa, basi fata ile sheria. Fata vile vibao ambavyo wewe vinakuelekeza. Msitumie ubabe. Tunakutegemeeni sana kwamba hawa ni watu waliopata mafunzo ya kiwango cha juu. Tukutegemeeni kwamba nyinyi mtakuwa tofauti na watu katika vyuo vingine.
Naye mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Arusha, mrakibu mwandamizi wa polisi SSP Zauda Mohamed, amesema kwamba jeshi hilo limekuwa na utaratibu wa kutoa mafunzo ya udereva kwa makundi mbalimbali katika jamii, hivyo wakaona ni vyema kutoa mafunzo hayo kwa askari wake katika kuwajengea uwezo, lakini pia kufahamu sheria za usalama barabarani.
Niwashukuru sana Chuo cha Ufundi Arusha kuendelea kushirikiana nao. Na tumekuwa tukitoa elimu hii kwa makundi mbalimbali, lakini kikubwa zaidi sasa elimu inatolewa kwetu sisi. Sheria ni msumeno, kila mmoja anapaswa kuzingatia sheria, ikiwemo hizi sheria za usalama barabarani.
Mafunzo haya ambayo tumeyapitia yatatusaidia sisi kufanya kazi zetu kwa uweledi, kwa uharaka. Mimi nikiwa kama askari wa kike ambaye nimepitia mafunzo haya ambayo leo hii nimehitimu, haya mafunzo yatanisaidia mimi endapo kutatokea na emergency yoyote pale usafiri unapotakiwa kutumika, nina uwezo wa kutumia gari sasa kwenda kutatua tatizo kwa wakati.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.